Nchini Afghanistan, kuanzia huko Kabul kwenda kwenye majiji kama vile Kandahar na sehemu nyingine, wameadhimisha nchi nzima miaka mitatu tangu serikali ya Taliban ilivyoweza kuchukua madaraka kutoka kwa serikali ambayo ilikuwepo, na hii ilikuwa ni baada ya muda mrefu sana majeshi ya Marekani yakawa yameondoka nchini Taliban na kuwa yameiacha serikali ile ijiendeshe, lakini haikukaa muda serikali ile ikawa imedondoshwa na kuweza kuwa imeshindwa kuendelea kubaki madarakani na rais akakimbia. Sasa inakumbuka kwamba Taliban waliweza kuchukua jiji la Kabul Agasti 15 mwaka 2021. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wakawa wametimiza sasa miaka mitatu, na miaka hiyo mitatu wanakuwa wanaisherehekea kwa tarehe rasmi kabisa ambayo inakuwa kwenye kalenda yao. Na hiyo pia ilifuatiwa na mapumziko ya nchi nzima ya kufanya kazi, ikawa ni sherehe kama sherehe nyingine ambazo huwa zinafanyika kwenye nchi nyingine, maadhimisho yale ya nchi nyingine. Kubwa zaidi ambalo limejitokeza ni kwamba Taliban wenyewe katika maadhimisho haya kama kawaida yao yameambatana na uonyeshwaji wa silaha zile nzito za kijeshi ambazo zilipatikana kutoka kwa Marekani, ambazo ni magari ya kijeshi yale, ndege zile, helikopta za kijeshi, vifaru pamoja na mizinga. Vyote hivi walivipata kutoka kwa Marekani pamoja na silaha zao ambazo wanatengeneza ndani. Lakini zile za Marekani ni nyingi sana. Kumbuka Marekani amekaa hapo kwa miaka mingi sana na aliacha silaha za mabilioni ya dola. Lakini mbali na hivyo, tunavyoongelea sherehe hii waliifanyia pia kwenye bezi ambayo ilikuwa bezi ya Marekani, pale ambapo Marekani alikuwa ndio anafanyia shughuli zake zote na ndo silaha na kila kitu, kama kambi ya wanajeshi ilikuwa hapo. Hapo ndipo ambapo sherehe ile kubwa kabisa ilifanyika, ambapo viongozi mbalimbali wa Taliban wale wakubwa waliweza kuongea, ikiwemo waziri wao mkuu ambaye anajulikana kwa jina la Muhammad Hassan Akhund. Huyo naye alikuwepo na aliongea. Lakini katika kipindi hichi chote wao wamejisifu kwamba wameweza kuleta utawala thabiti wa kijeshi ambao jeshi hilo limekuwa linaleta usalama, pamoja na kwamba jumuiya za kimataifa zinawalaumu na kusema kwamba wanakandamiza haki za wanawake. Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa ni habari ambayo imekuwa kubwa sana ya hawa Afghanistan ambao wameadhimisha huko jijini Kabul na maeneo mengine ya Afghanistan kuweza kutimiza miaka mitatu tangu walivyoingia madarakani baada ya kuwa wameitoa serikali ile iliyokuwa inasapotiwa na Marekani.
Get in the know, come on and get